Yes, shukrani za dhati kwa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, ambapo kila siku unapata information lakini pia unajipatia updates mbalimbali kupitia YouTube channel yetu ya HabariKwanza. Lakini je, umesha subscribe YouTube channel ya HabariKwanza? Kama bado subscribe sasa ili mtu wa kwanza upate information hizi pindi tu tunapozi upload kwenye YouTube channel yetu. Na taarifa ambazo tunazo mpenzi mtazamaji ni taarifa ambazo zinathibitisha kutokea kwa tetemeko huko jijini Mbeya. Kama tunavyojua kwamba tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2018 imeripotiwa kwamba tetemeko limeweza kwenda kutokea, lakini hii hapa serikali imeweza kutolea ufafanuzi juu ya tukio hilo, na chini ya taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini Tanzania GST umetolea ufafanuzi na umesema kwamba mnamo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2018 majira saa 6 na dakika 15 mchana kumetokea tetemeko la ardhi katika maeneo ya Ziwa Rukwa. Taarifa zilizokusanywa na kuchakatwa kutoka kwenye kituo cha kuratibu matetemeko ya ardhi kilichopo Dodoma katika ofisi ya taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini yani GST zimeonyesha kuwa tetemeko hilo lina ukubwa wa 5.1 katika kipimo cha Richter. Kitovu cha tetemeko hilo kipo umbali wa kilomita 40 kaskazini mashariki ya mji wa Sumbawanga mkoani Rukwa kwenye latitude 7.82 south na longitude 31.95 east. Eneo hilo lipo katika ukanda wa bonde la ufa wa Afrika Mashariki, mkondo wa magharibi, ambapo ni njia kubwa ya matetemeko ya ardhi. Kwa taarifa tulizozipata kutoka kwa mashuhuda mbalimbali, tetemeko hili limesikika katika maeneo ya mji wa Sumbawanga, Chunya, jiji la Mbeya, Mpanda na sehemu ya mkoa wa Songwe. Ukubwa wa tetemeko hili la ardhi kitaalamu ni tetemeko ambalo linaweza kufanya watu waliosikia kukimbia kwa hofu kutoka nje ya majengo, kusababisha uharibifu wa majengo kutegemeana na ubora wa majengo hayo. Pia ni ukubwa unaweza kusikika na waendeshaji wa vyombo vya moto. Hadi wakati wa uandishi wa taarifa hii, GST haijapokea taarifa yoyote ya kutokea kwa madhara makubwa ya tetemeko hilo. GST inaendelea kuwatahadharisha wananchi juu ya kuzingatia ujenzi wa nyumba imara zinazoweza kukabiliana na athari za matetemeko ya ardhi ili kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza. Pia wananchi wanaombwa kuacha kutaharuki wakati wa tetemeko hilo kwa kukimbia, kwani kunasababisha madhara mengine ya kuumizana na kupata mshtuko. Taarifa hii imetolewa na Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania na imetolewa tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2019. Lakini mpenzi mtazamaji, kwa taarifa nyingine kuhusu tetemeko hili usisite kukaa karibu na ukurasa wetu wa HabariKwanza, lakini pia kama bado subscribe sasa YouTube channel ya HabariKwanza, lakini pia usisite kushare video hii na ndugu na jamaa na rafiki yako popote pale alipo. Bana, hii ni HabariKwanza 2019. Sisi tunaamini kwamba huu ni mwaka wetu wa mafanikio. Peter Sawe, bye bye.